أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا بني إسرائيل اذكروا نعمة الله عليكم وإني فضلتكم على العالمين. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Kwanza nawapeni hongera Waislamu nyote kwa Mwenyezi Mungu kuwapeni taufiki na nguvu kuweza kufika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tunaweza kuiita ni Ijumaa yatima, kwa maana ya kwamba ni Ijumaa ya pekee, hakuna tena Ijumaa nyingine baada yake. Na katika Ijumaa hii ya mwisho ni Ijumaa ambayo iko katika kumi la mwisho, moja ya makumi matakatifu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini zaidi ya hivyo, Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan iko katika yale masiku ambayo yanashaka, yanadhana ya kwamba ni masiku ya Layali al-Qadr au ya Lailatul Qadr, ambayo kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani yake khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Sharafu hii ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo lililompelekea wali wa Mungu huyu mkubwa na marja wa Waislamu mkubwa na kiongozi huyu wa Waislamu duniani mkubwa, Al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, akaitangaza Ijumaa hii ya mwisho ni Ijumaa watu duniani, Waislamu wote pasi na kuangalia madhehebu zao, walikumbuke jambo la Palestine, walikumbuke jambo la Masjidul Aqsa, walikumbuke jambo la Jerusalem, kwa sababu ni jambo la kijamii, kwa sababu ni jambo linalohusiana na mwanadamu, kwa sababu falsafa kubwa ya funga na saumu yote ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Na ndiyo maana utapata dua zilizopokelewa kutoka kwa mtume mwenyewe na kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, zote zimegubikwa ni kuwatumikia wanadamu. Lakini kutoshe dua hii ya mtume ambayo sote tunaisoma baada ya swala tano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan: Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Yote dua hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho inazungumzia mambo ya watu. Kwa hivyo hikma hii na falsafa hii imemfanya mwana irfani huyu mkubwa na mwana mutasawifu mkubwa aitangaze siku hii ni siku ya kukumbuka jambo linalohusiana na mwanadamu. Ndugu zangu, jambo la Masjidul Aqsa na jambo la Palestine na jambo la wana wa Israel na jambo la Mayahudi ni jambo niseme ya kwamba ima dunia haijatambua hatari yake, wa ima dunia inajua hatari yake lakini haiwezi kuzungumza. Jambo la uvamizi wa sehemu ndogo ya Mashariki ya Kati, mahali ambapo iko Masjidul Aqsa, mahwa al-Mahdi al-Muntadhar, mahwa Isa ibn Maryam, mahali ambapo ni makao ya Mahdi, mahali ambapo ni makao ya Isa, mahali ambapo ni mji wa mitume. Mahali hapa kuvamiwa na kukaliwa kimabavu na Mashariki ya Kati, kipande kuchaguliwa kipande ndani ya Mashariki ya Kati ni jambo kubwa mno kwa mustakbali wa dunia. Utulivu wa dunia, amani ya dunia iko pale Mashariki ya Kati, na huenda ikawa ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu ile kuifanya ni sehemu ya mitume, sehemu ile kuifanya ni mashukio ya mitume. Kwa hivyo jambo la Palestine, jambo la Masjidul Aqsa ndiyo mustakbali wa dunia. Utulivu wake utatokea pale, fujo zake zitatokea pale. Na huenda hili mtu huyu aliyekuwa akiangalia kwa jicho la kiroho, akiangalia kijicho la kimungu, si kwa jicho la kiwanadamu, akaitangaza siku hii lienziwe jambo la Palestine, likumbukwe jambo la Palestine. Bali nasema kwa maneno ambayo sio dhana, ni yakini ya uhakika. Lau si Khomeini kutangaza Ijumaa ya mwisho, watu watoke mabarabarani, watu wafanye vikao, walizungumze jambo la Mashariki ya Kati, walizungumze jambo la Quds, leo hii nina uhakika kwa 100% Wazayuni wangekuwa msikiti wa Aqsa leo wameuvunja na wameusambaratisha. Wana miaka mingi mabwana hawa wakichimba mashimo chini ya msikiti, eti kwa kisingizio kutafuta ya kwamba msikiti huu hapa pana hekalu na Nabii Suleiman. Hawajawahi kupata athari yoyote inayofahamisha hivyo. Kutoka kwenu mabarabarani, kunyanyua sauti zenu, kuvaa fulana za kuiunga mkono Palestine, ndiko kulikosababisha leo Wafalestina pamoja na idadi ndogo waliokuwa nayo leo hii, ambayo katika Gaza haizidi milioni 1.5, kubakia kwao huko ni kwa sababu ya sauti zenu nyinyi. Lau ingekuwa sauti hizi hazipo, dunia imenyamaza, hawa wasingekuwepo ndani ya ardhi ya Palestina. Kubakia msikiti wenu, kibla chenu cha kwanza, ni kwa sababu ya kutoka kwenu, ni kwa sababu ya semina zenu, Ni kwa sababu ya warsha zenu, ni kwa sababu ya kuiunga mkono siku hii ya Ijumaa ya mwisho. Siku hii ikinyamaziwa, basi tutambue ya kwamba mtume wenu Isa alayhi salam na imamu wenu Al-Mahdiyul Muntadhar watakuwa hawana mahala pa kuswali jamaa ndani ya ardhi ya Palestine. Na jambo la Palestine, jambo la Masjidul Aqsa na jambo la Mayahudi na Wazayuni wameweza kuingia katika jamii zetu, wakaweza kuingia ndani ya hata redio za Watanzania na hata baadhi ya magazeti yanayoandikwa ndani ya ardhi ya Tanzania ya kuwasifu watu hawa kwamba ni taifa teule na kwamba wanayo haki ya kutawala mahala pale, na kwamba nchi ile ni nchi ya babu zao, na kwamba wakitengeneza dola hawa ndiyo sababu ya kudhihiri Nabii Isa na kushuka Nabii Isa. Ndugu zangu, mafunzo haya na maelekezo haya ni advertisement. Matangazo haya na maneno haya ni propaganda ya kwamba eti ardhi ya wizi iliyovamiwa ni Mayahudi, iliyovamiwa ni Mazayuni, wakiweka serikali yao ya kidhalim, serikali hiyo itakuwa ni sababu ya kudhihiri Isa. Huu ni uongo mkubwa na ni uzushi mkubwa. Na fikira hii wamejaribu kuieneza kwa watu Ulaya na mpaka imefika kwetu. Leo hii viko vyombo vya habari vinavyotetea wavamizi hawa. Napenda nirudie kusema hakuna hata dini moja, iwe ni dini ya Uislamu, iwe ni dini ya Ukristo, iwe ni dini ya Uyahudi, inaruhusu uvamizi. Hakuna. Hakuna hata kitabu kimoja kinachoruhusu dhulma. Kwa hiyo hizi ni propaganda mbaya zinazoenezwa kwa jamii ya Watanzania kupitia vyombo vya habari, magazeti na redio, kwamba watu hawa ni watu wa taifa teule. Hatupingi ya kwamba kweli Qur'an imewapa wana wa Israeli mambo mengi, imewafadhilisha, lakini imewafadhilisha kipindi chao, imewafadhilisha kwa mambo Mungu aliyowapa. Lakini walipokwenda kinyume na mambo yale, Mungu aliondoa fadhila zao. Mungu anazungumza ndani ya Qur'an katika matatizo ya mabwana hawa, afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum fafariqan kadhabtum wa fariqan taktulun. Anawaambia watu hawa wana wa Israeli, nyinyi kila mkijiwa ni mtume, mkawa mtume ameeleza yale ambayo hamyapendi, basi gurupu litanyanyuka limuue mtume, gurupu litamkadhibisha mtume, gurupu litakuwa halina habari na huyo mtume. Kitendo cha wana wa Israeli kuwaua mitume wa Mungu, kuwatesa mitume wa Mungu, Yahya ibnu Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, mtume huyu amekatwa kichwa, kichwa kile kikachukuliwa kupelekwa zawadi kwa mwanamke ambaye anauza mwili wake, kichwa cha mtume wa Mungu. Si hayo tu, tunawasoma ndugu zake Yusuf, watoto wa Yaakub, walivyomchukua ndugu yao baba mmoja, wakamkamata kwa roho mbaya na kwa ukatili ya hali ya juu, wakamchukua ndugu yao analia huku anawapenda, wakamkamata wakamtumbukiza ndani ya kisima afe. Mungu mwenyewe akamuokoa.
Ukatili huu umewaondolea fadhila walizokuwa nazo walizopewa ni Mungu. Tumeona sisi watu wenye maandaki kwa kitendo cha kumfuata Nabii Isa alayhi salam, tumeona vipi walivyoteswa, lilivyokuwa likichimbwa handaki, unawashwa moto ndani, wanakamatwa wakiwa hai, wanatiwa ndani ya handaki. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizi alhamid. Walichofanya waadhibiwe ni kwa sababu tu walimwamini Mungu mmoja, kwa sababu tu walimwamini Isa ni nabii wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, advertisement, propaganda ya kwamba ni taifa teule na kwamba ni watu bora ni propaganda ambazo sio sawasawa, ni propaganda sio sahihi. Ni watu waliowafanya vibaya mitume wa Mungu, ni watu waliokuwa wapinzani na taratibu za Mungu. Watu hawa wamegubikwa ni laana na balaa ya Mungu. Sasa niseme kwa kweli, kitendo cha kuikumbuka siku ya Quds, kitendo cha kutoka na kunyanyua sauti yetu ni kitu muhimu mno kwa mustakbali wa mwanadamu. Leo hii licha ya kuvamiwa ardhi ya Palestine kwa harakati za mazayuni na kwa mbinu zao, lakini ninawaambieni ya kwamba leo hii matatizo yote yanayoikumba dunia, uvunjifu wote wa amani tuliokuwa nao, uharibifu wote tuliokuwa nao duniani, dunia hivi unavyoiona kusambaratika kimaadili, yote ni kwa sababu ya harakati za asahayunia, yote ni kwa sababu ya harakati za wazayuni. Mashariki ya Kati hapa juzi tu miaka ya 90, Mashariki ya Kati kuanzia Lubnan, kuanzia Oman na nchi hizi za katikati hapa, zilikuwa hazitambui kitu kinachoitwa danguro, zilikuwa hazijui. Vijana wa nchi zile Mashariki ya Kati walikuwa hawajui kitu kinachoitwa mwanamke anayejiuza, walikuwa hawajui. Lakini kwa harakati za Wazayuni, kwa harakati za Swahayunia alalamia, wameweza kuwachukua wanawake Urusi na nchi nyingine, wakawajaza Mashariki ya Kati, wakawafundisha vijana wa Kiislamu wasiojua biashara ya ngono, naomba nitumie neno hili, wasiojua biashara hii ya kununua mwili wa mtu, wamewafunza liko ndani ya Mashariki ya Kati. Leo hii unaposafiri kama Muislamu, sisi watu wa Afrika Mashariki ni watu tunaopenda watu wanaovaa kanzu, na tunaamini ya kwamba anayevaa kanzu ni Muislamu, na hususan akiwa Mwarabu. Sisi tunawaamini sana Waarabu. Waarabu kwetu ni watu watakatifu. Tukiwaona na hegali zao zile na kanzu zao nzuri za kupendeza, tunawapenda kwa sababu ndiyo maumbile ya Mwafrika, ndiyo maumbile ya Mswahili kumpenda Mwarabu kwa sababu tumelelewa Mtume alikuwa Mwarabu. Lakini leo naomba usafiri wende hapo karibu Dubai, ukaangalie mazingira ya Dubai na utakayoyaona Dubai, billahi alaika, utalia na Uislamu na utalia na Uarabu. Hapo karibu Dubai. Zote hizi ni harakati za Wazayuni. Malengo makubwa ni nini? Kuna malengo makubwa, kuna khutwa kubwa. Lakini kabla ya kuzisema hizi khutwa, uharibifu wao ndio nambari 1. Naomba hebu tuangalie kwa makini, ndugu zangu Waislamu, Angalia vipindi wanavyovinunua vya dini katika TV, katika channel. Angalia vipindi wanavyonunua. Mimi ninavyotambua Waislamu wana kipindi kimoja tu, Channel 10, ndio ninavyojua mimi. Huenda kipo chingine lakini sijakitambua. Sikusudii vipindi vya bure vinavyotolewa ni TV, na kusudia vipindi vya kununua ambavyo ni ghali, si rahisi. Tuna kipindi kimoja Waislamu, Ar-Risala. Kwa nini tumeshindwa kuwa na vipindi vingi? Bali ndugu zangu mashia wanaosifika wana pesa, mpaka leo wameshindwa kuwa na kipindi ITV, TBC, Channel 10 na channel nyingine kubwa kubwa. Wameshindwa, hawana uwezo, ni ghali, si lile mama, wameshindwa. Lakini la ajabu na virozo, ukiangalia TV zetu, ziko TV kazi yake ni kupiga mziki 24 hours, masaa 24, mziki asubuhi mpaka jioni. Hizi gharama zinapatikana wapi? Ila kwanza. Lakini la pili, wewe unapopiga, unapoelekeza mziki kwa hawa Watanzania maskini wasiojiweza, hawa wasiotambua kwanza umuhimu wa elimu, wasiokuwa na culture na utamaduni wa kujisomea. Lau tukiulizwa sisi Watanzania kwa mwaka unasoma vitabu vingapi vipya, nadhania ni wachache tutaweza kujibu vitabu vingapi. Lau tukiulizwa Watanzania ni vitabu vingapi unavyosoma kwa mwaka, na je unavisamaraizi, na je unausaidiaje umma, unaunasihi vipi umma kwa ulivyosoma vitabu mwaka mzima, wanahesabika kwa idadi ya vidole. Kwa hiyo ni umma usiopenda kusoma, ni umma ambao hauna culture ya kupenda kusoma. Umma huu unapouletea TV ya kupiga mziki masaa 24, nini malengo yako kwa vijana hawa? Malengo ni rahisi tu, ni vijana hawa kufeli kwenye mitihani yao ya form 4, ni vijana hawa kufeli kwenye mitihani yao ya form 6, ni vijana hawa kufeli na masomo yao ya vyuo vikuu. Ndiyo malengo. Sasa mnajua mkishafeli vyuo vikuu maana yake? Mkishafeli vyuo vikuu nyinyi hamna elimu. Na Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirata fa alayhi. Anayetaka dunia lazima awe na knowledge, lazima awe na education, lazima awe na elimu, ndiyo uipate dunia. Hatuwezi kuwa na mainjinia wakajenga daraja nzuri kama daraja ya Mwalimu Nyerere pale Kigamboni mpaka tuwe na elimu. Hatuwezi kuipangilia miji yetu hii ikapendeza mpaka tuwe na mainjinia, na hiyo ni elimu. Sasa jamii ikashakuwa haina maprofesa, haina mainjinia, haina watu wenye masters, haina watu wenye ma PhD. Unajua jamii hiyo inakwenda wapi? Inakuwa ni jamii ya watu ummi, jamii ya watu wasiojua kusoma. Unajua watu wasiojua kusoma wanafanywa nini? Wanatawaliwa. Haya ndiyo malengo ya Asayuniya Alalamia. Haya ndiyo malengo ya Wazayuni, kukaa katikati ya Waislamu Mashariki ya Kati, ambapo wanao uwezo wa kukaa popote. Malengo makubwa, licha ya kuhakikisha amani inakosekana Mashariki ya Kati, kibla cha Waislamu, itakosekana amani kwa Waislamu wote. Mtikisiko wa Mashariki ya Kati kama kibla cha Waislamu upande wa elimu utasababisha elimu izoroteke katika nchi zote za Waislamu. Elimu ikishazoroteka, tayari mikakati Ya Wazayuni ya kutawala dunia na dola lao kutoka Naili mpaka mto Furati limetahakak, kwa sababu watu wote ni wajinga duniani. Lakini jingine kubwa zaidi, Mashariki ya Kati, pale ndio huko uchumi mkubwa wa mafuta, pamoja na sayansi na teknolojia ya hali ya juu, bado viwanda vya Marekani na Ulaya vinahitajia mafuta kutoka Mashariki ya Kati. Bado hatuja kuwa na teknolojia ya kutohitajia mafuta. Ni muhawalati, ni mbinu tu zinazofanywa. Kwa hiyo uti wa mgongo wa uchumi ni mafuta. Uti wa mgongo wa uchumi ni gesi. Hii iko Mashariki ya Kati. Kitendo cha kukaa Mashariki ya Kati ina maana ni kuukosesha utulivu pale. Tukishakosesha utulivu, uchumi wa pale utakuwa umeyumba. Ukishayumba uchumi ule utakuwa sisi ndio tuna ukontroli. Hebu naombeni, nendeni mkasome faida, profit inayopata mashirika makubwa ya mafuta kama vile Shell na mengineyo, faida wanayopata kwa ununuzi wa pipa moja la mafuta kutoka Mashariki ya Kati ni faida mpaka utalia wewe kama Muislamu. Lile pipa moja, faida wanayotoa ni faida ya ajabu, hujawahi kusikia. Yanatoka wapi mafuta yale? Yanatoka katika nchi za Waislamu. Kwa hivyo kitendo cha kukaa pale ni kukontroli uchumi wa Waislamu, ni kukontroli uchumi wa Waislamu. Leo hii khums au zaka, niite khumsi zaka hapa, khumsi au zaka ya petroli inayotolewa ndani ya nchi zile za Mashariki ya Kati, ukiacha Irani ya Kiislamu, khumsi hile inakwenda wapi? Naamini leo hii duniani fedha ya mafuta inayotoka pale Saudi Arabia, inayotoka Kuwait, inayotoka na nchi nyingine, leo hii kusingekuwa na Muislamu duniani omba omba. Ni a lot of money, ni pesa sio ya kawaida. Yote haya ni kwa sababu ya uzayuni kukaa katikati ya Waislamu. Lakini mwisho niseme maneno makali haya na maneno mazuri. Naomba tuzitathmini nchi zenye gesi na mafuta. Zina utulivu? Ha? Hazina utulivu. Na waasa wa Tanzania. Tanzania leo tunayo gesi. Tanzania leo tunayo mafuta. Tanzania tusome. Tanzania tusome. Kilichokosesha amani sehemu ambazo kuna gesi na mafuta ni kitu gani? Naomba nirudie haya maneno na vyombo vya usalama vinanisikia hapa. Naomba niyarudie haya. Tanzania, Watanzania tunaipenda nchi yetu. Watanzania tunapenda utulivu na amani ya Tanzania iendelee kubakia. Lakini Tanzania kuna utajiri wa aina mbili unakuja kwa kasi: utajiri wa gesi, utajiri wa mafuta. Nchi za gesi na mafuta duniani hazina amani. Kitu gani kimezikosesha amani? Hii ni darsa nzuri ya sisi wa Tanzania kujifunza, na naomba niwe muwazi. Kukosa amani kwa nchi zenye utajiri wa gesi na mafuta ni kwa sababu ya mkono wa Wazayuni. Hiyo ndiyo haki isemwe. Wanapoweka mkono mahala, amani, utulivu, maelewano hayapo tena mahala hapo. Na kila penye utajiri huo lazima waweke mkono, lazima waweke mkono. Tanzania yangu ninaipenda, Lakini tuwe makini na mikono ya Wazayuni. Hebu naomba niwaulizeni, nimalize hutuba yangu, sichukue muda mrefu. Naomba niwaulizeni, Boko Haram, Boko Haram, nani ameleta Boko Haram? Na kwa nini Boko Haram? Alafu virozo na maajabu sasa. Hii Boko Haram huwezi ukaipiga. Jamani, mmesikia virozo hivyo? Hiyo Boko Haram haiwezi kupigwa. Hivi ni kweli serikali ya Nigeria na lile jeshi kubwa lenye silaha za kileo, lenye wataalam na wasomi, linashindwa kupambana na gurupu linaloitwa Boko Haram mpaka linawateka nyara watu wasiopungua 200, linatembea nao barabarani kilometa, alafu linaingia katika pori, na jeshi la Nigeria linashindwa kutetea, kusaidia? Hivi serikali ya Washington imeshindwa kuingilia Boko Haramu kuimaliza? Ni kweli? Hivi ni kweli pale Somalia, United Nation, Marekani, askari wa dunia, maana Marekani ni askari wa dunia yake, kutilia tilia shaka, hata kijindege kinakuja kinakupiga tu hapa hapa na nchi yako wala haiulizi. Ndio askari wa dunia. Hivi ni kweli wameshindwa kuwapa amani wale wa Somali pale? Ile Al-Shabaab, hivi ni kweli wameshindwa kuikontroli ile kwa silaha walizokuwa nazo? Mbona mnatudanganya watu wenye akili? Sasa niseme ndugu zangu wa Tanzania, utajiri wa mafuta uko njiani, utajiri wa gesi uko njiani. Kesho msishangae, Mungu aiepushie Tanzania balaa hilo, lakini kesho msishangae Tanzania kuna Boko Haram. Msishangae. Nani anawapa silaha Boko Haram? Nani anawapa silaha Al-Qaida? Nani anawapa silaha ISIS? Nani? Nani? Billahi alaikum, ISIS wanamiliki viwanda vya kutengeneza vifaru. Jamani, gurupu la magaidi gurupu la magaidi linao uwezo wa kutengeneza vifaru, na kifaru kikitoka kinakuwa na nembo ya ISIS. Hivi ni kweli hii Ufaransa na nguvu zake na jeshi lake kubwa lile limeshindwa kuikontroli hii ISIS? Hivi ni kweli hili gurupu la Al-Qaida, baraza la usalama limeshindwa kujipanga kuwasambaratisha watu hawa? Sasa Watanzania tuwe makini, tuwe macho. Kuna mikono ya Wazayuni. Mikono hii ni hatari. Muda hauniruhusu, nilikuwa napitia pitia vitabu na mitandao kuangalia mauaji ya kinyama, ya kimbari yaliyofanywa ni Wazayuni kutoka wameivamia Palestine, mauaji yale makubwa zaidi ya 35. Lakini historia haitoisahau Israeli, hawatowasahau Wazayuni kwa mauaji walioyafanya Sabra na Shatila. Tarikhi haitosahau tukio hili. Walipoingia Sabra na Shatila, wakawakusanya wa Palestina, wanaume na wanawake wasiokuwa na silaha, wakawakusanya kwenye uwanja wa taifa, wakawaua. Waliwakusanya mirundo mpaka kiasi huwezi kuona maiti upande mwingine. Baadhi ya vyanzo vinasema watu wasiopungua 3,000 waliuawa usiku ule kwa sababu ya nguvu ya Uzayuni.
inayotawala dunia, jambo hili lilikuwa kimya, limenyamazwa. Ndugu zangu, niseme kwa kumalizia mazungumzo yangu, siku hii ya Quds, mimi huyu mtu anayeitwa Khomeini sio kwamba ninampenda tu, bali mimi ninaamini mtu huyu misheni yake, mtazamo wake na kazi aliyokuja kuifanya ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kazi ya Ahlul Bait, ni ndoto ya Ahlul Bait ndiyo amekuja kuifanya mtu huyu. Na nirudie kusema ya kwamba ukiondoa siku ya Quds ya kukumbuka Palestine na yaliyowakumba wa Palestina, leo hii wapi utaikumbuka Quds? Wapi? Hakuna siku nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salla ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقيموا الصلاة.